Hapo ndio maana nimekwambia hizi timu ndogo unazozarau ndio timu ambazo zinapoteza ubingwa. Lazima tumuombee mabaya Yanga afungwe, lazima tumuombee mabaya Yanga asare ili sisi tukawe mabingwa, kwa sababu ili tuwe bingwa lazima Yanga apoteze mchezo na lazima sisi tumfunge. Kwa hiyo tunaombea mechi moja Yanga asare au afungwe, sisi tukuje tumfunge tarehe 1 mwezi wa 3. Tukimfunga Yanga tunakuja kuongoza ligi, kwa sababu ukiangalia matumaini yetu klabu bingwa, tuna matumaini tunayo, wenye roho ngumu kama sisi, wenye roho ya paka tuna roho ngumu, tuna matumaini ya kwenda kufuzu robo finali. Wenye roho nyepesi hawezi kuwa na matumaini kama atafuzu robo finali. Na ndio maana tuna usi uongozi wa Simba au unauomba uongozi wa Simba, focus yetu idili katika ligi kuu. Na ndio maana leo umeniona nimekuja hapa uwanjani.
Yaani klabu bingwa msidili na
Klabu bingwa tunadili kwa sababu ukiangalia tuna asilimia mpaka sasa hivi, sikiliza, mpaka sasa tumepoteza michezo mingapi?
ngapi?
Mitatu. Katika michezo mitatu sana pointi ngapi? 9. Tumebakisha michezo mitatu sana pointi 9. Kuna uwezekano Simba akafuzu tukishinda mechi zote tatu. Pia kuna uwezekano Yanga asifuzu akifungwa michezo miwili klabu bingwa. Chochote kinawezekana. Ndio maana sisi tumesemaje, asilimia kubwa tunaweka katika ligi kuu, kwa sababu sisi tukamaliza msimu tusichukue hata ubingwa, tusiondoke patupu. Lazima tufocus ligi kuu. Lazima tuitolee macho ligi kuu. Yaani lazima ligi kuu tuitolee macho ili tumalize msimu na chochote kitu. Yeah.
Mandala Depu balaa jipya mjini, mechi 2, assist 2, goli 3.
Sisi tunao hao.
Nani?
Wapo wametambulishwa, wao waoni. Kuna mtu kuna mwalimu wa Pacome jana akatambulishwa.
Umeona akicheza wapi Mandala? Yule ni mwalimu wa Pacome.
Wapo wapi babu? Teacher Pacome tena kaja na chaki, zile anachomfundisha Pacome kaja nazo. Teacher Pacome.
Wewe mwenye
Sikiliza wewe, yule ndio teacher, nisikilize. Hapa turuhusu kujadili chochote. Teacher Pacome katambulishwa jana. Tena alivyokuja kaja na zile chaki kwa anamfundishia Pacome. Anakuja kutoa darasa kwa anamfundishaje Pacome akicheza, anatoka wapi anaingia wapi, kafika. Na tuna mchezaji yule Msenegali yule. Unamjua?
Namjua.
Anaitwa nani?
Yule anova nani?
Yule sasa alivaa nini? Acha maneno. Usije ukasababisha tuanze kuposti picha ambazo sisi tumezificha huko.
Una picha gani?
Msisababishe tuanze kuposti picha. Yule Ogwe ni mchezaji hatari, ukimfuatilia vizuri. Kama unaangalia Simba ikiwa inacheza, uliangalia Simba na Tunisia, kuna mabadiliko makubwa nadhani umeyaona eneo la namba 10. Kuna kitu kimeongezeka.
A few moments later.
Sio ifuma later Simba unaona kuna kitu kimeongezeka. Kwa ile mechi tuliocheza Tunisia, ingekuwa Simba kashinda game mbili nyuma, tusingeijaji ile mechi. Tunaijaji kwa nini? Kwa sababu Simba alipoteza michezo miwili. Lakini ukiangalia Simba imebadilika katika mfumo wa uchezaji. Sisi tushajua tatizo letu liko wapi, na ndio maana tunaitibu timu yetu kimya kimya. Taratibu tunaitibu timu yetu. Kuna watu wamekuja wanamuona yule mtaalamu Msenegal anapita pembeni. Ticha Pacome yule kashatambulishwa. Alafu kuna namba 9 anatambulishwa usiku. Ana virasta vimekaa juu vimefungwa.
Leo
Namba 9.
namba 9, wenye vilasta Simba wamepita wengi Mandala.
Wewe nisikilize. Nisikilize. Sisi tushajua ugonjwa wetu uko wapi. Tumekubali madhaifu yetu, tumeamua kuitengeneza timu yetu. Kazi wanayo. Kazi wanayo. Sisi tushajua ugonjwa wetu upo wapi na tumeamua kuja kutengeneza mpira wetu. Kazi wanayo.